Kweli usiofichika, sisi tuna barabara ambazo zimeshafanyiwa usanifu kwa Sengerema, na bahati nzuri ni kwamba kuna vitu ambavyo hapa tu haviingii kuja kwenye ripoti zetu hizi za RCC au bodi ya barabara. Mwenyekiti, ni kwamba ahadi za rais au makamu wa rais au waziri mkuu, hivi ni vitu viwe vinaapia hapa. Nachotaka kuomba Mheshimiwa Rais, kwa nafasi yako kabisa, neno ahadi ya rais mkiwa mnaingiza hapa kwenye haya makabrasha na inaenda kwenye muhtasari, tunaweza sisi kama wabunge kupigania huko kwamba ahadi ya rais iko vipi. Sasa kwa mfano, rais amekuja Sengerema katika kampeni tarehe 8. Alichokisema Sengerema ni kwamba barabara ya Kamanga Sengerema na barabara ya Katunguru Nyamazugo na barabara ya Sengerema Nyamazugo Nyihunge kwenda Nzera itangazwe mara moja nikiapishwa tu. Sasa matokeo yake barabara ilienda kuwekwa ubaoni iliyotangazwa ni barabara ya Sengerema Nyehunge Nzera, lakini barabara ya Kamanga Sengerema na Katunguru Nyamazugo haikuwekwa. Lakini tunakuja barabara ya Magu. Hii barabara ya Magu sasa hivi Mheshimiwa Rais aliyepo sasa hivi madarakani, Mheshimiwa Kikwete aliomba wakati ule anaomba kura 2005 iliwekwa kama ahadi ya rais. Kikwete alisema atatengeneza ile barabara, na wakati huo waziri ni waziri wa Mheshimiwa Rais ni waziri wa ujenzi, na akasema kwamba hii tunatangaza. 2010 rais bado ni waziri wa ujenzi akasema hii tunaitangaza. Sasa hawa watu wa Hungumarwa, Ngudu, sijui wapi huko Magu, hakuna haja ya mtu kumpitisha Mwibumbi akaenda Maswa. Tunapoteza uchumi wetu wa mkoa wetu tu sisi, kwa sababu kutoka Shinyanga kuja Mwibumbi na Mwibumbi hapa kuja Hungumarwa ni kilomita 22, Mwibumbi Hungumarwa, na kwenda Magu ni kilomita 70. Kutoka pale kwenda Magu kwenda Ramadi ni kilomita 50 kama sikosei. Ukichukua hizo kilomita za kutokea Mwibumbi mpaka Ramadi, mtu akipita hii njia ya Magu anapata nafuu na ataacha uchumi kwenye haya maeneo, na mkoa wa Mwanza unapata uchumi. Lakini pia hata iangaliwe tu Ngudu kwa sura basi ya huruma. Mimi nataka kuzungumzia tu swala la barabara ya Mwabuki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya muhimu sana hawa wenzetu wa TANROADS wangeanza mchakato nayo. Hii ni barabara inatokea Mwabuki, Malampaka, Maswa, Senani, Mwandoya, Serengeti, kilomita 144. Yaani kama tukitengeneza barabara hii tukakaa na wenzetu wa Simiyu na sisi, hakuna mtu haja mtu akashukia Kilimanjaro kwenda Serengeti. Kutoka Kia mtu akidrive gari mpaka Serengeti kilomita 480. Wakati hapa akishuka Mwanza atakwenda kilomita 200, anakuwa ameshaingia Mbarageti tayari yuko Serengeti. Kuna mauchumi mengine tunayaacha sisi wenyewe tu. Hapa amezungumza waziri, hapa naibu waziri, mimi nimemsikiliza kuhusiana na swala la utalii. Lakini barabara hii Mheshimiwa Rais, kama mtaiweka katika mpango wa mkoa na tukazungumza na wenzetu sisi wa Simiyu, kutoka Mwanza kwenda Serengeti ni karibu zaidi. Kwa hiyo kuna njia mbili, atapita Magu Ramadi au atapita hapa Senani, anakwenda kuingia Mwandoya, tayari ameshaingia Serengeti. Tunapata uchumi mkubwa sana katika mkoa wa Mwanza, hoteli zetu zitafanya kazi. Lakini la pili, nataka kuzungumza hawa watu wa TAMESA. Mwenyekiti, wewe ni mdau wa Sengerema, japo ni mwenyekiti hapa. Sisi tulikuwa tuna kivuko pale hapa Buyagu, kinatoka Buyagu kinakwenda Mbalika Misungwi, na wananchi wale walikuwa na uchumi mkubwa. Buyagu imekufa, Mbalika imekufa baada ya kutolewa ile feri MV Geita. Hatujui iko wapi ile MV Geita, ilienda kufanywa matengenezo, haijarudi mpaka leo, na sasa hivi naambiwa imeshapelekwa iko Mara. Kwa nini waliitoa hii feri? Au watuwekee mpango mpya? Hapa nimeona ukurasa wa 133.33.33 wanasema matengenezo ya vivuko vipya. Basi na sisi Sengerema watuingize watu wa Misungwi, Na Sengerema na sisi tupate hicho kivuko, biashara na sisi ikue, tutapata halmashauri biashara na wenzetu wa Misungwi watapata biashara, lakini wananchi wetu watapata uchumi wa kufanya biashara zao za mazao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.